Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Team Zari pamoja na Elizabeth Michael, lakini vile vile Hamisa Mobetto. Team Zari wanamtumia Elizabeth Michael kama vile fimbo ya kumchapia Hamisa Mobetto. Kila anachokifanya au anachofanyiwa Elizabeth Michael, wao wanakuja kumcheka Hamisa Mobetto kwamba unateseka sana. Siku ya juzi, siku ya wanawake duniani, Majizo aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kwamba mwanamke wake wa nguvu, mwanamke wake wa thamani ni Elizabeth Michael, lakini wakamcheka wakasema kwamba Hamisa bana ana hali ngumu, hakuna mwanaume ambaye huwa anamkubali au kumsifia mbele za watu, wote huwa wanampondea, wote wanamwongea vibaya, hakuna ambaye kumweka public na kujisifia kwamba mimi Hamisa ni mwanamke ambaye nampenda sana. Umeona? Kwa hiyo hapa tena kuna taarifa ambayo Elizabeth Michael aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram, aliweza kupost picha yake safi, bila filter yoyote, bila makeup, bila nini, yani natural kama natural, kama alivyozaliwa. Ameweza kuposti picha yake hiyo safi, na akaja akasema kwamba bila filter hautoboi, bila filter hautoboi. Nani sio alikuwa anaambiwa hivyo? Team Zari wao wakaja wakahamisha hii post ya Elizabeth Michael na wakapost kwenye page yao ya Instagram na wakasema kwamba analengwa hapo si mwingine bali ni Hamisa Mobetto. Yeye amesema kwamba huyo akasema kwamba sijataja mtu, sijataja jina la mtu, ila najua mtabeba hii posti mkafanye topic kwenye magrupu yenu na huko YouTube. Anasema mshukuru photoshoot na edit, God must be crazy. Kiukweli mambo ni moto. Yaani alafu wakachukua picha nyingine pia ya huyu mwamba ambaye ameigiza God must be crazy. Hii ilikuwa ni movie fulani hivi ya kitambo sana. Alafu akasema kwamba Hamisa anafanania na huyu akiwa hana makeup anakuwa kama huyu mwamba, lakini Elizabeth Michael ameposti hiyo picha, yeye yuko vizuri kabisa. Huyu akasema kwamba if you know you know, kama unajua unajua tu. Anasema very beautiful and natural, beautiful mashallah. Anasema kwamba if you don't agree to forget about it. Anasema kwamba hapo tayari ushawapa content wazee wa YouTube, wanangoja uposti tu ili wakapost kwenye channel zao. Mange ameanza kuripoti channel zote zinazoposti habari za okay. Unasema kwamba tayari content imeshapatikana. Naona umemsema kwamba si chochote bila makeup. Unasema kwamba kabisa mama huyu akaja mwambia kwamba kwa mara ya kwanza na kuona na mikucha mirefu. Anamwambia Elizabeth Michael kwamba makucha yake marefu. Anasema kwamba sasa wewe inakuma nini? Inakuhusu nini akiwa na makucha marefu? Wanasema kwamba ambao tushakuona live hatupingi dada, una rangi nzuri jamani. Sijui unaongea chocolate. Elizabeth Michael kwamba ni mzuri kweli kweli, utafikia anaongea chocolate. Team Zari anakuambia kwamba Hamisa yeye bila makeup hawezi kutoboa kabisa, sio mzuri wala havutii wala hana rangi ya kuvutia, yani hana chochote. Kwa manake Elizabeth Michael ndo maana anamkalisha kwa Majizo. Majizo anampenda Elizabeth Michael kuliko chochote. Wanasema kwamba filter ipo mbona tumeoa, kwamba filter ipo mbona tumeoa Tecno labda, lakini hapa Tecno ina filter lo, hapa inabidi nyama kwanza nyama. Wanasema nakupenda mwaya. Wanasema kwamba Mama G achia forehead please. Elizabeth Michael akasema kwamba nimezoom mpaka kuona kwa details, forehead langu halina mbambamba kabisa. Hushanganyi nimenyoa naliaminia kiasi kwamba nina miaka kadhaa sifugi nywele. Wanasema kwamba you look so aware some madam, uko vizuri sana kikweli bila filter. Elizabeth Michael akasema kwamba thank you. Huyu akasema kwamba oh, anasemaje huyu still beautiful, wewe bado ni mzuri tu. Anasema kwamba tunakujua tangu ukiwa mtoto mdogo ndio tunajua uzuri wako. Achana watu kwa mwaka 2000 hawaelewi kabisa urembo wako mwanamke, ila wewe ni mzuri sana. Wanasema kwamba ila Lulu, wewe ni mzuri sana. Anasema mama mkwe wangu jamani, shikana mkwe wangu mzuri mashallah. Wasema we umetoboa dada yangu Lizi, wewe ni mzuri sana. Wanasema kwamba habari, kama wewe ni shabiki na mpenzi wa filamu za Kihindi karibu. Wasema Mama G, una sura, Mama Gigi una kasura kazuri sana, acha haters waone wivu tu, ila wewe ni mzuri sana wewe mwanamke. Wasema wewe ni mzuri even bila filter, unatoboa tu. Wasema kwamba macho yako yanapenda, nayapenda, naomba dada G ayapate pia. Wasema kwamba anasema kwamba mcute mashallah, Dalenyi Ndeto Doctor karibuni.
Wasema Lulu ni mzuri jamani, tuacheni mathiara, ni mzuri sana. Wasema wow, Mama Gigi ni kisu bwana. Wasema sasa dada Betty, kwa nini unaficha komwe? Wasema uko mcuti. Wasema kwa kweli wewe ni mzuri sana bila filter, famasiala nini? Wasema karangi kauzurungi, uko vizuri dada. Wasema kwamba Guinean iPhone granted. Wasema wewe ni kazuri bana. Wasema ukipiga na Tecno hapo utoboi. Wasema mara pap umetoboa, umetokea upande wa pili. Wasema makeup upendezi hivyo, ndo umenoga. Wasema kwamba sema umewahi kuniona kweli wewe? Wasema kama nipe siri ya mafanikio basi my mom. Wasema kwamba shikana kwenye ubora wako. Wasema kwamba so cute. Wasema mashallah timu tujipange wakati hawa wanatokea anyway, mashallah uko vizuri. Wasema vipi wewe ni mzuri sana hata bila filter, una rangi nzuri ya kuvutia wewe dada. She is a beautiful shoe. Wasema kwamba usimpoteze Mama Gigi wetu, uko vizuri sana. Lulu hauzeeki, yani upo kama mimi miaka yote nina shine. Huyu dada pia nakwambia hazeeki, miaka yote ana shine, ni mzuri kama Elizabeth Michael. Wasema kama mke wa bilionea moja hivi mjini. Wasema kwamba kweli makeup zinawasaliti, hiyo isula hata yangu ni afadhali. Wasema kwamba bora wewe ushazoea mwenyewe filter zake ikizima wala upati tabu. Cause wewe ni mzuri unajikubali, bila filter unakuwa mzuri. Wasema kama mama nitrogen ha, yani kama hujazaa unazidi kuwa mtoto mdogo, huna baya Mama G, nakupenda sana. Wasema kwamba mama mkwe wangu bila filter unatoboa na kurudisha change. Wasema kwamba hizo nyusi for me, shikana wangu nakupenda, supernatural, jitu zuri dunia nzima, halafu hata uringi nyie. Wewe unatoboa bado ni mzuri Mama G wangu. So kwa haina makeup hiyo, halafu bado ni kizuri tu. Wasema kwamba wewe nilikuona live bila makeup ni mzuri sana, nakupenda sana Mama G. Ila Mama G, tulikubaliana hatubandiki kucha jamani, umenikela. Sasa mimi nikikuona, mimi nilikuona Mwanza una rangi nzuri sana, wewe ni mzuri. Unaweza kwamba kumbe una vimacho kama vya Wakorea. Nimekuangalia hapa nikakumbuka ile movie yako ya House Boy, nilikuwaga standard 4. Unaweza kwamba ushazeeka mdada wa watu maskini, umri umekwenda. Okay, kwa hiyo umeona kutusema akina sisi ambao bila makeup watoto boy, si ndio? Kwa mara ya kwanza nimekuona, ila uko vizuri sana, wewe dada shikana wangu kipenzi kabisa. Elizabeth Michael, Lulu, nakupenda mwenyewe, nakupenda sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako pia nayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo, inatokea kila kingine, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Ciao.